Ya Nakuru.
Na mwanamume mmoja amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya mpenzi wake wa zamani kumdunga kisu kwenye tumbo kufuatia ugomvi ambao ulihusu kadi sakima ya simu maarufu kama memory card. Tupate taarifa hiyo.
Mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 20 amejipata pabaya kwa sasa akiwa anauguza majeraha katika hospitali hii ya rufaa ya Samburu. Jumamosi asubuhi, aliyekuwa kwa wakati mmoja sabuni yake ya roho akashikwa na unyama na kumdunga kisu kabla ya kutoroka alipogundua kwamba alikuwa amemuumiza, ubishi uliotokana na kadi ya simu.
Kwa ni ex girlfriend walikuwa kitambo. Sasa nikamkatanga, nikasema sitaki story zake. Sasa baadaye akakuja akanifuata akisema niko na memory card yake. Ndo ilikuwa usiku kitu saa 1:30 meza kwa jirani. Kumbe alikuwa hapo mbele ananingoja. Akanidunga, kuona ameniumiza akatoroka. Ndo watu wakakimbia wakamshika wakampeleka ndani.
Mshukiwa huyo anayefahamika kama Faith Ekai anazuiwa katika kituo cha polisi cha Maralal. Kwa mujibu wa msimamizi wa hospitali hii Robert Nato, mwathiriwa alipata majeraha kwenye maini yake baada ya kisu hicho kupenyeza ndani ya tumbo.
Mama tunayo, uchunguzi inaendelea. Ni maombi yangu kwa wananchi, kwa kina mama wakiwa na tatizo kama hizo pengine ya kinyumbani, waende kwa wazazi, waende kwa shirika.